Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Oh, ninakusalimu sana katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Kristo iko pamoja nawe. Namshukuru Mungu kwa siku ya leo kwa kunisaidia na kuniwezesha tena, kwa sababu kwa neema ya Bwana tunapata kuona siku baada ya siku. Pia imempendeza Bwana kwa siku ya leo mimi kulileta neno hili, ndugu zangu, kwenu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana kanisa. Ninakuja na neno fupi tu ambalo kadiri na neema ya Kristo nitalihubiri neno hilo. Na neno hilo linasema ya kwamba nimelipa tairo mahubiri haya ambayo inayosema kuweni watendaji na sio wasikilizaji tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuweni watendaji na sio wasikilizaji tu. Bwana asifiwe sana kanisa. Basi kwa kuto kuponda muda, nitakwenda kumshukuru Mungu na kumwita aniwezeshe katika neno hili. Tuombe. Bwana, ninakushukuru kwa yote. Asante Jehova kwa siku ya leo. Ninakuhimidi na kukutukuza kwa yote uyatendayo. Kwanza Bwana, nakushukuru pia kwa uzima na afya. Asante pia kwa afya njema na kwa kuona asubuhi hii ya siku ya leo na wakati kama na huu. Pokea sifa na utukufu, heshima na uweza na mamlaka, Mungu uliye juu ya miungu yote. Bwana, kwanza ninaomba unitakase mimi ninayekwenda kulihubiri neno hili. Huenda nimekwenda kinyume na vile usivyopenda mimi nitende. Unisamehe kwa yote ambayo nimeyatenda, nimeyafikiri yasiyokupendeza. Unisafishe kwa damu yako niwe msafi. Damu yako Bwana inioshe, nitakase, nifanye kuwa upya. Baba, tizama ninaweka mahubiri haya mikononi mwako, ninakwenda kuwapelekea watu wako. Nami ninaomba hata hao watakaosikia, Mungu Baba, ninaomba ukawafungue pale ambapo wamekwama, neno hili likapate kuwafungua na kuwasaidia. Bwana, utusaidie sote kwa pamoja, hata neno hili litakapokwenda kulihubiri kwa uwezo wa nguvu za Roho Mtakatifu wako, likapate kutufundisha sote kwa pamoja. Ninaomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wangu. Amen. Kuweni watendaji na sio wasikilizaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuweni watendaji na sio wasikilizaji, kwa sababu unapokuwa msikilizaji tu alafu hauna mtendaji, unakuwa mtu ambaye utakayefananishwa na kitu ambacho hakina imara. Bwana Yesu asifiwe sana. Bora unakuwa mtendaji na msikilizaji, lakini sio msikilizaji tu alafu ukakosa kuwa na tenda unavyosikia. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Bila kupoteza muda, nitakwenda kusoma katika kitabu cha Yohana sura Yohana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakwenda kusoma katika kitabu cha Yohana sura ya 14 na mstari wake wa 15. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Neno la Bwana linaniambia kwamba mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala hamtambui. Bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Bwana anasema ya kwamba tutakapompenda tutazishika amri zake. Ninakwenda kuzungumzia habari ya usiwe msikilizaji wa kitu, bali uwe mtendaji, kwa sababu ni bora unakuwa mtendaji kuliko kuwa msikilizaji tu. Yaani wewe unakuwa unasikia, unakuwa tayari kutega sikio kusikiliza, lakini hauna tayari kutenda unachosikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo imekuwa Ni vigumu sana kwa watu wa Mungu ambao ni watendaji kazi ya Mungu, ni watu ambao wamekuwa hawaeleweki, ni watu ambao wamekuwa wako tofauti sana na jinsi ambavyo inavyotakiwa Wakristo kuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Na ndiyo maana dhambi zimekuwa kiasi cha kupita wingi wake. Dhambi zimekuwa nyingi. Ni kwa sababu watu wamekuwa watendaji, lakini si watu wamekuwa wasikilizaji, lakini sio watendaji wa kitu wanachokisikia. Leo mtu anahubiri ya kwamba acheni dhambi, mgeukieni Bwana, anawahitaji, atawaponya. Lakini wewe unayehubiri neno hilo, walitoa katika neno la Mungu, lakini wewe mwenyewe unayehubiri neno hilo hauna mtendaji wa kitu kile. Imekuwa ni hafifu sana kwa Wakristo wengi, imekuwa ni hafifu sana kwa wahubiri. Mtu anasema ya kwamba jiweke mbali na mwabudu sanamu, lakini yeye mwenyewe ni mwabudu sanamu. Mtu anasema ya kwamba acheni mapambo mapambo, acheni kujisogeza katika mambo ambayo yanayoweza kuharibu utukufu wa Mungu, lakini yeye mwenyewe ndiye anayetenda vitu kama na hivyo. Basi Bwana anasema ya kwamba mkinipenda mtazishika amri zangu. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Alafu anasema iweni watendaji na sio wasikilizaji, kwa sababu mtu yeyote aliye mtendaji, mtu huyo mfano wake anafananishwa na mtu ambaye anaweza akajenga nyumba yake kwenye mwamba, na hata mvua ikaja ikapiga mwamba huo, nyumba hiyo haiwezi ikaanguka, kwa sababu amejenga nyumba yake mahali ambapo pameshika, yani ana msimamo ambao hata lije jaribu la namna gani haiwezi kuangusha nyumba hiyo. Lakini mtu ambaye siyeshika, mtu ambaye ni msikilizaji alafu si mtendaji, upepo ukija, amejenga nyumba yake kando ya bahari, mawimbi yakija yatagonga nyumba ile, nayo nyumba hiyo itaanguka, kwa sababu ana msimamo, ni msikilizaji lakini si mtendaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakristo wengi wamekuwa ni wasikilizaji lakini si watendaji. Wakristo wengi wako haraka sana kusikia. Wakristo wengi wako haraka sana kukaa kimya, lakini si watendaji wa kitu wanachokisikia. Na ndiyo maana Wakristo wengi wamekuwa ni Wakristo wa vuguvugu. Ni Wakristo ambao hawana msimamo katika huduma ya Mungu. Mkristo ambaye hana msimamo atafananishwa na mtu ambaye hana katika huduma, kwa sababu hakuna maana unaendelea na huduma lakini hauna msimamo. Leo uko katika nyumba ya Mungu, kesho uko katika nyumba ya shetani. Hauna msimamo. Iweni watendaji na sio wasikilizaji wa kitu, kwa sababu unaposikia kitu unakitendea, utazidi zaidi na zaidi kuijenga nyumba yako. Nitakwenda kusoma andiko fulani hapa katika kitabu cha Waefeso. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitasoma katika kitabu cha Waefeso sura ya pili. Efeso sura ya pili na mstari wake wa pili. Ninasoma katika jina la Yesu Kristo. Neno la Bwana linasema ya kwamba, nitaanzia mstari wake wa kwanza. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani, kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulipokuwa mtenda dhambi, ulipokuwa mjui Mungu, ulipokuwa ni mtu wa mataifa, ulipokuwa umepotoka na sheria, ulipokuwa hujui haki za Mungu, ulipokuwa hujui matendo mazuri, ulikuwa hujui jinsi ambavyo unaweza kumpendeza Mungu, ulikuwa unajua jinsi ambavyo unaweza ukampendeza shetani. Kila ambacho ulikuwa ukikitenda unaona kwamba ni chema machoni pako, lakini mbele za Mungu umekufa, umekuwa hai na bado umekuwa mfu na bado u hai. Umekufa na bado unatembea, uko hai katika ulimwengu huu wa mwili, katika ulimwengu huu wa nyama, Lakini katika ulimwengu wa kiroho umekufa. Na ndiyo maana kila mtenda dhambi amekufa. Kila mtenda dhambi amekufa kwa sababu roho yake imekufa. Mwili huu ni kifuniko tu, lakini roho ndiyo itakayohukumiwa. Roho ndiyo itakayohukumiwa. Mwanadamu umekufa. Unaishi maisha mema, unafikiri ya kwamba unaishi maisha mazuri, unaishi maisha ya dhambi, unafikiri ya kwamba unaishi maisha yanayompendeza Mungu, na unavimba, unajiona ya kwamba we ni tajiri tena hauhitaji kitu chochote. Kumbe uko maskini tena mwenye uchi, umepungukiwa, unaumwa, unahitaji dawa na mafuta ambayo ni ya Yesu Kristo akuponye magonjwa yako, akusamehe dhambi zako, akusamehe matendo yako maovu, ukapate kumrudia. Neno linasema ya kwamba nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa yenu na dhambi zenu. Tulipokuwa watenda dhambi, tulikuwa tumekufa, na ndiyo maana kila mtenda dhambi amekufa. Usijihesabu ya kwamba uko hai, mpendwa, umekufa wewe kwa sababu ya dhambi zako. Uko hai unapokuwa ndani ya Kristo, kwa sababu mwili wako umeua katika dunia hii, lakini roho yako umeiokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mgeukieni Bwana. Yaani vitu vidogo vidogo vinakutenganisha wewe na Mungu. Vitu vidogo vidogo vinakufanya uwe mbali na Kristo. Vitu vidogo vidogo vinakukimbiza mbali na Kristo. Jitazame ni wapi ambapo umeanguka. Jiangalie ni wapi ambapo unapomkosea Mungu, ukayatubu. Maandiko yanasema ya kwamba angalia ni wapi unapoanguka, ukatubu, ukayafanya matendo ya kwanza. Lakini Wakristo wengi hawapendi kutubu. Wakristo wengi hawapendi kumrudia Mungu. Ungamaneni dhambi zenu nyinyi kwa nyinyi mpate kuponywa. Leo unakwenda mbele za Mungu, unajua ya kwamba kuna watu, baadhi ya watu hauna nao sawa. Unajua kuna baadhi ya watu wewe mwenyewe moyo wako kwanza wewe mwenyewe moyo wako unakuhukumu. Neno nasema ya kwamba mioyo yetu, wapendwa, mioyo yetu isipotuhukumu tuna ujasiri mbele za Mungu. Lakini moyo wako mwenyewe unakuhukumu ya kujua ya kwamba unatenda vitu ambavyo havimpendezi Mungu. Kuna mtu ambaye hauelewani naye, wewe ni Mkristo, jishushe. Usiende kujiletea mzigo kwa mtu mwingine. Usiende kujiletea dhambi ya mtu mwingine ikawa juu yako. Jishushe, jikubali kuwa chini, omba msamaha, na usiposamehewa basi tupilia mbali. Lakini wewe umeshatengeneza na mtu yule mbele za Mungu ameshakusamea. Lakini Wakristo wengi wamekuwa wakaidi. Wakristo wengi wanavimba, wanapamba kiburi, wanataka wao wawe wao, hawataki wengine. Wakristo hawataki mashirikishano. Mtu anataka kuonekana mbele za watu, lakini mbele za Mungu hapendi kuonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno linasema ya kwamba ni dhambi zetu zinazotufanya sisi tunakuwa mbali na uso wa Bwana. Lakini tutakapojaribu kuishi maisha matakatifu yanayompendeza Kristo, tutakuwa watu ambao tunaohesabiwa haki. Tusiwe watu tunaojihesabia haki wenyewe. Neno linasema ya kwamba usiwe mwenye haki machoni pako, usiwe mwenye hekima machoni pako mwenyewe. Mche Mungu, kajiepushe na uovu. Kumcha Mungu ni chanzo cha kuacha uovu. Lakini mtumikia Mungu kwa ujanja ujanja. Chagueni ni nani mtakayemtumikia, kama ni Bwana au la. Usiwe msikilizaji wa kitu. Kila siku unatega masikio yako kusikia mahubiri, lakini haupendi kubadilika, lakini haupendi kuacha vitu vibaya. Jaribu basi hata kuishi maisha matakatifu basi yanayompendeza Mungu. Tunajaribu kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Jitenge na ubatili wa dunia, jitenge na mambo ambayo unayoona pengine yanakukosesha, yani yanakufanya yani unakuwa mbali na uso wa Kristo. Usiweke moyo mgumu, ondoa moyo mgumu. Huyo ni ibilisi, shetani anayeweka moyo wako kuwa mgumu. Kwa nini unaweka kikwazo miaka kwa miaka? Kwa nini? Badilika mpendwa, acha uovu wako, acha matendo yasiyompendeza Mungu. Wajua sirini pako unapotenda ni vitu gani unavyovitenda.
Ni mambo gani unayoyatenda? Dhambi zako za sirini wazijua. Ulitenda ukawaficha wanadamu, unatuficha sisi, lakini Mungu anakuona. Mungu anajua unayoyatenda. Badilika mpendwa, hacha uovu wako, hacha dhambi zako, hacha kuwasema wengine. Kama ni dhambi ya matetano, kama ni dhambi ya kuwachamba wengine, kama ni dhambi ya kutazama vitu vibaya machoni pako, ondoa macho ya uovu, mrudie Mungu. Kama ni mavazi yasiyoleta utukufu mbele za Mungu, achana nayo. Kama ni kushevu denge, ndivyo ambavyo vinavyokufanya unamkosea Mungu, achana navyo. Sisi ni watendakazi pamoja na Kristo. Sisi ni watendakazi pamoja na Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulikuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu na dhambi zetu. Sasa Mungu amekuokoa, lakini bado unaendelea kuwa mfu. Kwa nini unarudia matapishi? Kwa nini unarudia matapishi mpendwa? Badilika. Mcheni Mungu kwa utimilifu. Mtumikieni Mungu. Acheni dhambi zenu. Tubuni dhambi zenu, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia sasa. Tubu dhambi zako mpendwa. Ufalme wa mbinguni umekaribia. Bwana yu karibu kuja. Achana na matendo maovu. Acha uchawi wako. Acha kuwaroga wengine. Acha kutenda dhambi zako za sirini. Acha kuangalia picha za ngono zinazokujaza unajisi. Acha umalaya wako wewe. Acha ukahaba wako. Acha kuvalia mavazi ya kikahaba. Acha kuwateta wengine na kuwasema wengine. Achana na matendo maovu. Achana na vitu ambavyo visivyoleta utukufu mbele za Mungu. Usipende sadaka kuliko kumpenda Mungu. Bwana hahitaji kwanza sadaka yako. Bwana anahitaji moyo uliopondeka, yaani moyo ulio mkamilifu mbele zake, moyo ambao ulio tayari kukubali njia za Mungu. Kubali njia za Bwana. Achana na matendo maovu. Wahubiri wengi wanashindwa kuhubiri mambo ya utakatifu, wamekalia katika mambo ya uchumi. Badilika mpendwa. Wewe unayekalia mbele lakini hahubiri watu, wewe umepewa kazi hiyo na Bwana. Uhubirie mataifa, lakini hupendi kuhubiria mataifa. Hubiria mataifa waokoke. Ufalme wa mbinguni umekaribia. Tubu dhambi zako, acha maovu yako. Kama ni kuloga ndio nakufanya wewe unamkosea Mungu, tubu dhambi zako. Kama ni mavazi yasiyokuwa na heshima, yasiyoleta utukufu, achana nayo. Mnavalia mavazi yenu, mavazi yenu ya ndani yengine inaonekana. Badilika mpendwa, acha matendo maovu yasiyompendeza Mungu. Ufalme wa mbinguni umekaribia. Tubu dhambi zako, batizwa, tubu dhambi, ungama dhambi zako, amini Kristo sasa, naye atakuokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnapenda kumtumikia Mungu. Bwana amesema ya kwamba mkizishika amri zake, mkimpenda, mtazishika amri zake. Lakini unakuta mtu anasema ya kwamba God first, God first, God first. Kama unasema God first, kwa nini sasa sheria kwanza, njia zako zinaonyesha auja kile unachokipresent ndani ya kinywa chako akiendani na kile ambacho unachokitamka? Unasema ya kwamba God first, sawa, sio vibaya, lakini tunataka tuone njia zako zikoje. Mtu anasema ya kwamba nina imani ya kufika mbingu. Una imani? Imani bila matendo imekufa mpendwa. Je, Ibrahimu hakuhesabiwa haki kwa imani yake? Na matendo yake pia ilionyesha. Rahabu pia yule kahaba alihesabiwa, alionyesha matendo yake kwa wale ambao waliokuwa wametumwa kwa wajumbe wale, akawahifadhi na kuwastiri. Alionyesha imani yake kwa njia ya matendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitasoma katika kitabu cha Yohana. Nitasoma katika kitabu cha Yohana sura ya 14 na mstari wa 22. Badilika mpendwa, jaribuni kuishi maisha matakatifu basi yanayompendeza Mungu. Wakristo wengi wanaficha kuhubiri kweli, na watu ndio wanaotaka, hawapendi kuhubiria kweli. Watu wanataka maneno maneno mazuri mazuri, hawataki kukemewa dhambi. Kizazi kiovu, kizazi cha nyoka kisichopenda kukemewa. Badilikeni nyinyi, acheni maovu yenu, acheni dhambi zenu.
Unakuta mtu anasapoti uovu, unakuta mtu anataka sadaka lakini hapendi kukemea kondoo dhambi. Badilikeni, acheni maovu yenu. Mtu yeyote asiwapotoshe. Mtu yeyote anayekuja na elimu ya uongo asiwapotoshe. Tazama leo kumekuwa watumishi wengi wa uongo. Epukeni kila mafundisho, si kila mafundisho ya kusikia. Wanadamu wanataka kusikia vitu vizuri vizuri, mafundisho ya misisimuko, hawapendi kukemewa dhambi. Na utakapoanza kuwakemea, kanisa lote litaama. Wanataka ile sehemu ambayo hawapendi kukemewa. Funika kichwa chako, funika kichwa chako. Kanisa, unakuta kanisa nzima hakuna vitambaa, wanawake hawavai vitambaa, alafu mchungaji anaona ni sawa, hapendi kuwakemea kondoo zake. Acheni matendo maovu yasiyompendeza Kristo. Acheni matendo mabaya yasiyompendeza Mungu. Tulikuwa wafu kwa sababu ya dhambi zetu na makosa yetu, na kwa neema ya Mungu tukaokolewa, si kwa sababu ya matendo yetu, si kwa sababu sisi ni wema, si kwa sababu sisi ni wazuri, si kwa sababu sisi tuna mali nyingi, si kwa sababu sisi ni masikini. Hapana, bali ni kwa neema ya Mungu. Na kama Mungu alituokoa, tubadilike, tujaribu kuishi maisha matakatifu yanayompendeza Kristo. Tujaribu kuishi maisha yanayompendeza Bwana. Mungu ni mwema, asiyetaka mwanadamu. Mungu anapenda mwanadamu. Mungu anawapenda wanadamu. Mungu anawataka. Badilikeni na kumcha yeye. Acheni na matendo maovu. Ni faida gani kuisha mwili wako na roho yako, alafu mwisho wa siku kutupwa jehanamu? Utatupwa jehanamu kwa sababu ya kutokuwa na upendo kwa watu wengine. Utatupwa jehanamu kwa sababu ya kutokuombea wengine. Utatupwa jehanamu kwa sababu ya mavazi mabaya, kwa sababu ya kuvaa vikomo. Utatupwa jehanamu kwa sababu ya kushevu denge. Biblia imekataa mambo kama hayo. Utatupwa jehanamu kwa sababu ya denge yako, kwa sababu ya michoro yako. Wewe unataka kuonekane, wewe ndiye unayevaa sana, lakini haupendi kuonekana mbele za Bwana wako. Utaenda jehanamu wewe. Badilika mpendwa. Kitu kimoja kinaweza kukufanya wewe ukakosa ufalme wa mbinguni. Waweza ukaweza vyote, lakini kimoja kinaweza kukukosesha ufalme wa mbinguni. Ondoa chuki yako. Kwa nini unachukia wengine? Kwa nini hawapendi wengine? Kwa nini unapenda kuangamiza wengine? Kwa nini unapenda kuonekana wewe? Kwa nini unataka vyeo? Kwa nini unagombania vyeo? Achana na wenye vyeo, waendelee vyeo vyao. Wewe mtukuze Mungu, mtafute Bwana. Acha Bwana wakati wa Bwana ufike, akuinue. Tenda kazi ya mhubiri, timiliza huduma yako. Achana mambo ya vyeo. Wacha wapenda vyeo washikamana vyeo vyao. Mtafute Kristo, usitafute miujiza. Miujiza inapatikana ndani ya neno la Mungu. Wanadamu, mtaambiwa aje? Mtaambiwa nini? Hadi lini mtadanganywa wanadamu? Hadi lini mtadanganywa? Badilikeni, badilikeni. Mtu yoyote asiwapotoshe. Mtu yoyote akifundisha elimu ya uongo, mkimieni huyo, mkataeni. Jua huyo ni mwabudu sanamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitasoma katika kitabu cha Yohana sura ya 14 na mstari wa 22. Nitashuka. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Yesu akajibu akawaambia, Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atazishika, mtu akinipenda atashika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Mtu asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu, nalo neno mnalolisikia silo langu, ila ni lake Baba aliyenipeleka. Yesu akajibu akamwambia, msamani, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Mtu asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu, nalo neno mnalolisikia si langu, ila ni lake. Unasema ya kwamba nampenda Mungu sana. Bwana mwenyewe anasema ya kwamba mtu akinipenda atayashika maneno yangu, na si kuyashika maneno yake tu.
Utashika na sheria zake na amri zake na hukumu zake na kujiepusha na uovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apendi mwanadamu akose mbingu. Ni pendo gani hili la mtu kujitoa kwa ajili ya watu wengine? Ni pendo gani? Wapendwa, hebu tutazame kwanza. Ni upendo ni nani? Ni nani hasa? Mtu anaweza kujitoa kwa sababu ya mtu mwingine, mtenda dhambi afe kwa sababu yake. Unasikia mtu anasema ya kwamba mimi nitakufa kabisa kwa sababu ya mme wangu, tutakufa sijui na nini na nini, lakini ana tayari kufa kwa sababu ya mwema. Hawezi kufa kwa sababu ya mtu mwema, lakini yuko tayari kufa kwa sababu ya mtenda dhambi. Ni upendo gani hasa? Bwana kajitoa kwa sababu ya sisi tukombolewe. Mwanadamu alitenda dhambi, Bwana kaona yatoshi, hata ajitoe mwenyewe. Hiki ni kipindi cha neema. Usiseme ya kwamba kwa sababu ni kipindi cha neema basi si ni neema hata nitendetende dhambi, ni neema hata nitendetende dhambi. Mpendwa, nikwambia kuna kipindi kitafika utalia na kusaga meno. Mkimpenda Bwana mtazishika amri zake. Bwana akasema, mbona mnaniita Bwana Bwana na myashiki ni asemayo? Mbona unakuta mtu tu anatoka kuzini huko akijikwaa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Mpendwa, badilika. Hakika jinsi ambavyo mnavyolikiri neno la Bwana vinywani mwenu kwa wingi, ndivyo ambavyo mngekuwa mnalitii neno la Mungu na kusema ya kwamba Mungu kwanza, kisha mengine baadaye. Hakika watu wengi, sijui kama Ibilisi angekuwa na watu. Jinsi ambavyo mnavyopenda kuonekana mbele za wanadamu wenzenu, ndivyo mngekuwa mnapenda kuonekana mbele za Mungu. Hivyo mnavyopenda kuonekana mbele za waume zenu, kupendeza, yani muonekane mnastawi, ndivyo mngekuwa mnapenda kuonekana mnastawi mbele za Mungu. Hakika, hakika, hakika wapendwa, hakika Ibilisi asingepata mtu. Hakika mngeokoka wengi. Hakika mnavyopenda simu zenu ndivyo jinsi ambavyo mngekuwa mnampenda Mungu au kulisikia neno la Mungu. Hakika mngekuwa wengi. Mngekuwa wengi, tungekuwa wengi kwa Bwana, tungekuwa wengi, tungekuwa wengi. Wapendwa, ziepukeni tamaa za ulimwengu. Epukeni tamaa za dunia. Epukeni tamaa za dunia. Epukeni mambo ya duniani. Mtu akipenda dunia, kumpenda Mungu akumo ndani yake. Mtu asikudanganye. Hamwezi mkatumikia Mungu na dunia. Hamwezi mkatumikia Mungu na mali. Haiwezekani. Mtu aweze akapenda mabwana wawili. Lazima utampenda mwingine na kumchukia mwingine. Kama umemchagua Bwana, mtumikie Bwana tu. Kama hupendi kumtumikia Mungu, basi unakuta mtu anapenda tu kuonekana mbele za watu, lakini hapendi kuonekana mbele za Mungu. Hamwezi mkamtumikia Mungu na shetani. Kwa nini unaoisha roho yako uende jehanamu? Kwa nini? Mtafute Bwana bado mapema. Mtafute Mungu maadamu hiki ni kipindi cha neema. Gairi uovu wako, acha matendo yako maovu, mtumikie Mungu bado mapema. Mrudie Mungu, mrudie naye atakuponya. Bwana amesema mwenyewe, nirudieni mimi niwaponye, nigeukieni niwasamehe. Ijapokuwa dhambi zenu ziko kama damu, yeye atazibadilisha zitakuwa nyeupe kama theluji. Bwana Yesu asifiwe sana. Badilikeni wapendwa. Basi nitamalizia na kitabu cha Luka. Nitamalizia na kitabu cha Luka. Bwana anataka tubadilike. Bwana anataka tuache uovu, tuache matendo basi yanayompendeza shetani. Tuache matendo yanayompendeza shetani, tuyafanye matendo yanayompendeza Mungu. Lakini wengi wengi wanaona ya kwamba Hivi ninavyotenda ndivyo vilivyo vyema mbele za Mungu. Umepofushwa macho wewe. Umepofushwa macho kabisa, tena uoni. Mungu anapenda wanadamu, anapenda tuone mbingu, tujaribu kubadilika na kumtumikia yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nitamalizia kitabu cha Luka sura ya 6 na mstari wa 46. Bwana Yesu asifiwe sana. 46 ninasoma katika jina la Yesu Kristo. Na kwa nini mnaniita Bwana Bwana, walakini hamyatendi nisemayo? Kila mtu ajaye kwangu na kuyasikia maneno yangu na kuyatenda, nitawaonyesha mfano wake. Mfano wake ni mtu ajengaye nyumba na kuchimba chini sana na kuweka msingi juu ya mwamba, na kulipokuja gharika, mto ulishukia nyumba ile kwa nguvu, usiweze kuitikisa, kwa kuwa imejengwa vizuri. Lakini yule alisikiaye ila akutenda, mfano wake ni mtu aliyejenga nyumba juu ya ardhi pasipokuwa na msingi, mto ukaishukia kwa nguvu, ikaanguka mara, na maangamizi yake nyumba ile yakawa makubwa. Na kwa nini mnaniitaita Bwana Bwana, walakini hamyatendi niyasemayo? Kila mtu ajaye kwangu na kuyasikia maneno yangu na kuyatenda, nitawaonyesha mfano wake. Na kwa nini mnamuita Bwana Bwana? Mungu tusamee. He Jehova, ninaomba unisaidie. He Bwana uniokoe. He Mungu, he nipiganie. He Bwana, lakini haupendi kuyatenda ambayo Bwana anakuagiza. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kuwa mtendaji wa kile unachokisikia, usiwe msikilizaji wa neno. Ufalme wa mbinguni umekaribia, mpendwa. Tubu dhambi zako, acha mabaya yako, acha matendo yako maovu, mrudie Kristo bado mapema. Ufalme wa mbinguni umekaribia, Bwana anakuja. Ewe mpendwa uliye hapo, unasikiliza neno hili, unasikia mahubiri haya, tega sikio lako kusikia neno la Mungu, yasikia mafundisho, sikiliza neno la Bwana. Gairi uovu wako leo, acha matendo yako maovu, acha dhambi zako, acha mivalio mibaya, acha dhambi za sirini, acha umalaya wako, acha ukahaba wako, acha kuwaloga wengine, acha kuwatendea wengine mabaya, acha kuwasimanga wengine, acha kuwazoza wengine, acha kuwaima haki wengine, acha mahubiri ya kipagani, wahubirie watu kweli. Gairi uovu leo, gairi uovu leo, mrudie Bwana naye atakuponya. Mrudie Jehova naye atakurudia. Ondoa shaka moyoni mwako, gairi uovu wako, ewe mtenda dhambi, ewe ambaye umemwasi Mungu, ewe ambaye mwenye aba, ewe mwenye imani haba, mrudie Bwana, mgeukie Jehova naye atakugeukia. Mrudie Bwana naye atakuponya. Kwa nini unaweka moyo mgumu? Badilika mpendwa, badilika mpendwa, badilika mpendwa. Acha dhambi zako, acha matendo yako maovu yasiyompendeza Mungu. Acha dhambi zako za sirini uzitendazo. Unajifanya ya kwamba Mungu hakuoni, lakini Mungu kumbe anakuona. Gairi, gairi, gairi. Acha uovu wako, tubu dhambi zako, tubu dhambi zako. Acha kuwekaweka mawigi mawigi, mambo ya kishetani ya kipepo, achana nayo. Hauwezi ukatakasa wigi. Anayekudanganya kwamba wigi linatakaswa, vitu ambavyo Mungu amevilaani haviwezi vikatakaswa. Vitu ambavyo Mungu amevilaani haviwezi vikatakaswa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi ukatakasa kitu ambacho Mungu amekilaani. Huwezi ukakitakasa kitu ambacho Mungu amekilaani. Ambaye nakudanganya kwamba wigi na inatakaswa ni nani? Wigi haitakaswi. Vitu vyote vya kipepo havitakaswi mpendwa, havitakaswi. Hakika ninakwambia vitu vyote vya kipepo havitakaswi. Geukeni, mgeukie Mungu Naye atawageukia. Acheni dhambi zenu na maovu yenu. Bwana anawapenda. Bwana anataka mgeukie. Basi iweni watendaji, iweni watendaji na wasikilizaji, kwa maana kutenda uja kwa kusikia. Basi Mungu awasaidie sana. Mjaribu kuishi maisha matakatifu yanayompendeza Mungu. Acheni maisha ya dhambi yasiyompendeza Bwana. Basi Mungu alibariki neno lake katika jina la Yesu Kristo. Amen.